Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana li'ana fima tawaffayna min alibana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Muhammad na wewe unasikiliza huko Muhammad Na wewe unasikiliza huko Muhammad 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 alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu sallallahu
Anasema Bwana Mtume, raghma al-anfu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, anasema kaporomokia pua kasagika sagika yule ambaye natajwa mbele yake halafu hataki kunisalia mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi leo raha raha sana si
Raha sana.
Kweli kweli, Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, panapo majala yake Allah subhanahu wa taala, tunasema wiki hii ndani ya nyumba ya tiba na dua inaitwa wiki ya shajaratu zakumi, mmea wa mzakumi, mmea wa mzakumi.
Raha kweli kweli.
Biidhnillahi subhanahu wa taala, ndiyo tunaenda kupata fadhila zake Allah kutuwekea katika ardhi hii mmea huu kwa idhni yake tabaraka wa taala. Mmea wa mzakumi una sifa nyingi sana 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 ambazo Mwenyezi Mungu alivyousifia, ingawa Mwenyezi Mungu kausifia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa kuwa ni moja ya adhabu yake yeye kwenda kuwaadhibu watu waliofanya maovu siku ya Kiyama. Yani utaenda kuwa ni adhabu kuwaadhibu watu waliofanya maovu siku ya Miongoni mwa adhabu za Mwenyezi Mungu zitakazotumika siku ya Kiyama, mojawapo ni mmea wa mzakumi.
Kiyama. Naam.
Ya salam. Allah tabaraka wa taala anaanza kwa kusema, mwanachuoni huyu anaanza kwa kusema ittafaqa ahlu sunna ala anna shajarata almal'unati allati waradat fi alquran alkarim hiya shajaratu azzaqum. Wamekubaliana, ittafaqa, wamekubaliana watu wa sunna. Sikilize hiyo.
Naam.
Ittafaqa ahlu sunna, wamekubaliana watu wa sunna, yani maana yake wanazuoni wote wa sunna wamekubaliana na wakawa na kauli moja inayosema hivi, anna shajarata almal'una, kwamba mmea ambao uliotajwa na Mwenyezi Mungu katika kitabu kitukufu cha Qur'an unaitwa mmea uliolaanika.
Naam.
Hebu sikia kwanza hilo jina lake lenyewe, mmea Uliolaanika, tena allati waradat fil Qur'anil Karim, ambao neno hili na jina hili limepatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani kwamba huo ni mmea uliolaanika.
Mmea uliolaanika. Naam.
Sawa? Hiya shajaratu zakumi, mmea huo uliolaanika unaitwa mmea wa mzakumi. Ya salam. Hivi unajisikiaje hilo jina likitajwa kwanza? Mpaka unasisimka.
Ni hatari.
Mungu mwenyewe anauita ni mmea uliolaanika. Yani ile kulingana ile ubakora wake ambao utaenda kuwafanyizia watu waliomwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama huko.
Naam.
Lakini sisi leo hii tunauleta hapa duniani kwenda kuwaadhibu wachawi na uchawi wao, mashetani na ushetani wao kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Naam. Naam.
Subhanallah. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani tukufu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata binnasi wama ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnasi wa shajarata almal'unat fil Qur'an wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabiran. Sikia maneno yake Allah.
Naam.
Allah subhanahu anasema wa idh, manake kumbusha, elezea, ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakati tulipokuambia, tulipokueleza kwamba inna rabbaka ahata binnasi, kwamba Mwenyezi Mungu amewazunguka watu kwa nguvu zake, amewazunguka watu kwa uweza wake, amewazunguka watu kwa utukufu wake, yani kwa sifa zote.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani sisi tumezungukwa na Allah, yani popote pale ulipo Allah yupo, yupo.
Ndio.
Anasema fi samai ilahu wa fil ardi ilahu. Mbinguni yupo Mwenyezi Mungu, ardhini yupo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo popote pale ulipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na anasikia najwa. Najwa ni zile nongono. Nongono zenu mnazonongonezana, yeye Allah anazijua katika hali za namna hiyo. Sasa Allah Tabaraka wa Taala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wakumbushe, waeleze, wahabarishe dunia nzima wakati ambapo tulipokuambia wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba inna rabbaka ahata binnasi, kwamba Mwenyezi Mungu kawazunguka watu kwa nguvu zake na uweza wake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wama ja'alna ru'ya allati arainaka illa fitnatan linnas, na wala hatukujalia ile ndoto tuliyokuonyesha. Ndoto tuliyokuonyesha. Ndoto tuliyokuonyesha ni ya vipi? Ndoto hii inayozungumzwa hapa si ile ndoto ya kulala usingizi.
Ndio.
Naomba ieleweke vizuri. Ndoto inayozungumzwa hapa si ile ya kulala usingizi, bali ni ndoto ambayo inaosemwa ni ndoto ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiona akiwa macho.
Ndio.
Na ni ipi hiyo? Ni ile ya Isra wal Mi'raj.
Naam.
Isra
Wal Mi'raj.
Warmela.
nataka uguse hapo hapo sasa.
Ala wal Mi'raj.
Isra wal Miraj. Unajua vitu vizuri wakati mwingine tunapasa kumweka mtu na hamu ya kuendelea kusikiliza.
Ala. Tuungana na uongozi wa BAKWATA taifa, BAKWATA mkoa, BAKWATA wilaya, mpaka chini, tunaungana kwa pamoja kwenda kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa BAKWATA taifa, BAKWATA mkoa, BAKWATA wilaya, mpaka chini kule.
Na Bwana Rajabu, nitoe maelekezo kabisa hapa kwenye kipindi changu hiki cha Nyumba ya Tiba na Dua.
Naam.
Ndio.
Hili jingo hili lililetwa na mashekh na mimi nataka leo linapigwa hapa na lidhamini leo linapigwa kwenye kipindi, ndani ya kipindi changu.
Litapigwa kweli kweli.
Ukiacha kupiga Bwana Mnakani wewe, mimi na wewe.
Litapigwa kweli kweli.
Anasema Allah tabaraka wa taala katika kipindi chetu hiki tunaendelea ndugu zanguni, anasema wa idh qala rabbuk anasema wa idh qulna laka inna rabbaka ahata binnasi wama ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnasi washajarata almal'unata fil qur'ani wanukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Katika hali za namna hiyo sasa wanawazuoni wameeleza katika hali ya namna hiyo, anasema wa idh, kwamba kumbusha ayuha rasul, kumbusha e Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, idh qulna laka, wakati tulipokuambia ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna rabbaka ahata binnasi qudrata, yani inna rabbaka ahata binnasi ay qudrata, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kawazunguka watu kwa kadari zake, kwa uweza wake.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Fahum fi qabdatihi, basi wao wanadamu wote na viumbe wote wapo katika mkamato qabdati yake, mkamato wake. Wallahu mani'uka minhum, na Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuwekea mani, kizuizi kwao. Faballigh ma umirta bitablighihi, basi fikisha yote ambayo ulioamrishwa kuyafikisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekulinda ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutodhurika kwa kile unachokifikisha, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu yupo tayari amekuzunguka wewe, wala hutoweza kudhurika kwa watu kwa haya tunayokuamrisha uyafikishe. Wama ja'alna ma Arainaka ayanan lailatal israi, na hatukuyajalia yale ambayo anasema na yote tuliyoyajalia yale ambayo tuliyokuonyesha wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lailatal israi, usiku wa Isra, hatukuyajalia yale ambayo tuliyokuonyesha wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayanan, moja kwa moja ukiwa macho, si kwamba kwa kulala. Manake ile ndoto sasa, ndoto tulikuwa tumefikia hapo kwamba ile ndoto aliyoonyeshwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndoto ile sio ndoto kama hii ya kwetu sisi ya kulala usingizi ndio uanze kuota, bali ndoto yenyewe ni ayanan, ni kwa macho, Lailatul Isra, usiku wa Lailat Isra, sawa, usiku wa mtume kwenda Isra, Illa mtihana linnasi, hiyo ndoto hiyo ni mtihani kwa watu, Ni mtihani kwa watu kwa sababu Bwana Mtume kwanza kaenda Isra bila kuwa amelala, akiwa macho, na yale aliyoyaona ni kama vitu vya ajabu ambavyo hajapatapo kuviona ila isipokuwa siku ile.
Ndio. Naam. Naam.
Kwanza kwa kwenda usiku mmoja mpaka wingu wa saba na usiku huo kurudi, na akawa asubuhi napambazuka akiwa amesharudi. Si mwendo wa taratibu taratibu shekhe, Mwendo mkali huo.
Naam. Spidi kubwa sana.
Sawa, Isra na Miaraji katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni kama ndoto Mwenyezi Mungu amechukulia kama ndoto, hata watu ambao utakuja kuambia wataona huyu mtume alikuwa anaota huyu. Yaani wewe utoke hapa mpaka Baitul Maqdis, utoke Baitul Maqdis upande mpaka wingu wa saba, kisha utoke wingu wa saba urudi Baitul Maqdis uje mpaka hapa. Muhammad, hii si ndoto hii. Sawa. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema hatukuijalia ndoto ambayo tuliyokuonyesha wakati wa Isra na Miraji. Anasema illa imtihana linnasi, wafasiri ndio wanasema illa imtihana linnasi, isipokuwa ni mtihani kwa watu. Watu watatatizika tu katika hali ya namna hiyo. Hali yastukuna bihi, kwamba wataweza kuamini ya kwamba kweli ulitoka hapa Makka kwenda paka Baitul Maqdis, kule wapi Israel, na kutoka pale kwenda kupandisha wakati ule ni Filistina, sawa, kupandisha kwenda kuchukua sala tano hizo. Je, watakuamini katika hali za namna hiyo? Sawa. Au yakdhibuna bihi, au watakupinga katika hali ya namna hiyo. Kisha akaendelea Mwenyezi Mungu akasema wama ja'alna shajara, yani azaqumi almadhkurati fi alqur'ani annaha tanbutu fi asli jahim, na wala hatuja kuonyesha ule wala hatujaujalia ule mti ambao ni wazakumi, ule mti ambao ni wazakumi ambao umetajwa katika kitabu cha Qur'ani tabaraka wa taala, shajarat almal'una, ambao ni umeitwa mmea uliolaanika, mmea uliolaanika. Tena ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema annaha tanbutu fi asli jahim. Kisha Mwenyezi Mungu akaupa sifa nyingine kwamba ule mmea wenyewe automatically yake pia siku ya Kiyama automatically huko kwenye Jahannam pia huo mmea unaota. Unasikia hiyo bwana Mnakani? Huko kwenye Jahannam yenyewe huu mmea mzakumi unaota. Na unaota huko ilikuwa ni bakora kwa wale watakao muudhi Mwenyezi Mungu, fa naudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atulinde na atujalie ni watu wa peponi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema kwa idhini yake subhanahu wa taala. Naam. Kwa tanbutu fi asli jahim, unaota katika jahim, illa ibtilaa lahum, isipokuwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kaufanye huo mmea iwe ni majaribu, ni kipigo kwa wenye kufanya makosa ambao tena watakaoweza kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha lam yu'minu bihataini alayatain, kama hawakuweza kuamini aya hizi mbili, falan yu'minu bighairihima, hawawezi kuamini aya nyingine yoyote ile. Wanukhawifuhum biinzali ayat, na kisha Mwenyezi Mungu anasema wanukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Wafasiri wanasema wanukhawifuhum biinzali alayati fama yazdaduna bitakhawifi biinzaliha illa ziyadat fil kufri watamadiyan fi dalala. Ya salam, kwamba hiki ambacho Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anachowahofisha nacho, basi wao hakitowazidishia chochote isipokuwa ni ujeuri, ukafiri na upotefu. Moja kwa moja watazidi kupotea katika hali za namna hiyo. Sasa hii aya mahalu shahidi sisi tunapokusudia ndani mwake ni pale Allah Tabaraka wa Taala aliposema washajaratan almal'unata fil Qur'an, mmea uliolaanika na ndani ya Qur'ani. Sikiliza vizuri, mmea uliolaanika ndani ya Qur'ani, ambapo ittafaqa ahlu sunna, wamekubaliana watu wa sunna ala anna shajarata almal'una allati waradat fi alqur'ani alkarim hiya shajaratu zaqumi, kwamba mmea ambao ulioweza kusemwa kwamba ni mmea uliolaanika ndani ya Qur'ani ni mmea wa mzakumi. Subhanallah, ya salam. Sasa basi nini tunachokizungumza hapa? Maana yake leo ni siku ya kwanza kabisa tunaanza kuelezea mada yetu hii, anwani yetu hii ambayo inaitwa shajaratu almal'unati fil Qur'an au shajaratu zaqumi, katika kwenda kutibia matatizo ya kichawi na matatizo ya mashetani katika afya na mwili wa mwanadamu. Ingawa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kausema mmea huu kwamba utakuwa ni bakora na ni kinywaji cha watu wa peponi huko, wa motoni huko, sawa? Kwa maana kwamba mmea huu ni moja ya adhabu ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa wale makafiri, kwa wale wasiomwabudia Mwenyezi Mungu, wasiomtii Mwenyezi Mungu. Miongoni mwao ni wachawi, miongoni mwao ni mashetani. Wote wanaingia huko, au sivyo? Lakini pia hapa duniani sasa na sisi tunaenda kuutumia kumwomba Mwenyezi Mungu akawaadhibu, awatandike kweli kweli, na tunasema watachapwa sana kwa idhini yake Tabaraka wa Taala.
Na mmea huu.
Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, na kuandaa ndugu yangu msikilizaji wangu kwamba mmea huu unapatikana ndani ya nyumba ya tiba na dua na umeandaliwa maalum kwa ajili ya kwenda kuondosha matatizo ya kichawi, matatizo ya mashetani na hata yale maradhi ya biolojia, ya kibiolojia katika hali ya namna hiyo. Almuhimu nianze sasa kuambia kuanzia siku ya leo, naambie Shekh Khamisi Suleimani na mimi naitaka dawa ya mzakumi. Naambie Shekh Khamisi Suleimani na mimi nataka dawa ya mzakumi. Kama upo hapa mjini basi itabidi ufike ndani ya kituo chetu cha nyumba ya tiba na dua, utaipata. Lakini kama upo vijijini, manake unaweza kutoa oda yako na kuniambia Shekh Khamisi Suleimani na mimi naitaka dawa ya mzakumi, ikiwa kama hutaweza kufika ofisini kwetu. Lakini kama unaweza kufika basi itakuwa ni bora zaidi. Lakini hata wewe ambaye ulioko wilayani, popote pale ulipo, naambie Shekh Khamisi Suleimani na mimi hiyo dawa ya mzakumi ninaihitaji kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na hata wewe ambaye ulioko nje ya nchi huko unasikia kauli hii, basi naambie Shekh Khamisi Suleimani na mimi naitaka dawa ya mzakumi, maanake mashetani wachawi wameniandama na maradhi mengi sana yanayopatikana katika mwili wangu pia yameniandama. Unajua Bwana Rajab, yapo uchawi unapoingia katika mwili wa mwanadamu, si tu kuleta yale madhara ya kichawi, lakini kwa sababu unaenda kudhuru mwili, mwili nao utakuja kuzalisha maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kisayansi.
Ndio. Ndio.
Ni tofauti na maradhi ya kisayansi kuja kuzalisha maradhi ya kichawi mwilini, ila maradhi ya kichawi yanaweza kaanzisha maradhi ya kibiolojia.
Ndio.
Iko hivyo bana. Sasa uchawi umeingia katika moyo, kinachoendelea kutokea ni nini hapo?
Mtu
Moyo ukifeli, kuna nini kinachoendelea kutokea hapo?
Utapata matatizo ya moyo. Ndo pressure.
Kuna vitu vingi sana vitaenda kutokea hapo. Kwa hiyo tunasema mzakubi huu ni bakora kwa wachawi, ni bakora kwa mashetani na hata yale maradhi zalishwa, maradhi ya kuzalishwa ya asili, chanzo chake ni mambo ya kichawi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, shajaratu zaqumi fil Qur'anil Karim, mmea wa mzakumi katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ngoja nipite mistari walau hata miwili mitatu hapa, kisha tuwape fursa ndugu zetu waweze kuchangia chochote kitu. Tunasema Wa shajaratu zaqumi dhukirat fil qur'ani fi mawdu'ain. Sema mwanachuoni huyu kwamba mmea wa mzakumi kwa neno la zakumi, kwa neno la zakumi, acha kwa neno lile mal'una. Huko kwenye aya ile ya kwanza tulianza, Mwenyezi Mungu ameutaja kwenye Qur'ani kwamba ni shajaratu mal'un.
Mmea uliolaaniwa.
Sawa? Wallah. Lakini sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akauita shajaratu zakumi. Unaona hapo? Kuna majina mawili hapo Allah tabaraka wa taala alivyouita huu mmea. Sehemu nyingine akauita ni mmea, mti wa mzakumi. Sehemu nyingine akauita mti uliolaanika. Subhanallah. Na laana hizo wataenda kukutana nazo wachawi na mashetani.
Ndio.
Sasa hili ni laana zao ni za namna gani? Tukutane ndani ya nyumba ya tiba na dua, kichapo chake si cha mchezo.
Siku ya Jumamosi na Jumapili yake.
Kwa anasema washajaratu zaqumi dhukrati fi Qur'ani fi mawdu'aini, kwamba mmea huu wa mzakumi umetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina la zakumi katika sehemu mbili ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, bisuratai, kwa sura mbili, yani As-Safati, surati Safati Mwenyezi Mungu kautaja katika hali ya namna hiyo, lakini pia Wadukhani na suratu Dukhani Mwenyezi Mungu kautaja mmea huu kwa jina la zakumi ndani ya sura hizo mbili. Wa fi kilahima, na zote hizo sura mbili hamalati sifatu hadhihi shajara, zimebeba sifa. Hizo sura mbili zimebeba sifa au wasifu wa mmea huu, allati satakunu fil akhirati taama li ashabi nari, utakuwa huu mmea ni chakula siku ya Kiyama kwa watu wa motoni. La tusminu wala tughni min ju'i, haunenepeshi, haufaidishi, haushibishi, hauondoi njaa wala haufanyi chochote. Yani atakuwa anakula tu, anakula ule mtu wa motoni, lakini hashibi, haondokei na njaa wala nini. Sasa katika hali ya namna hiyo, na sisi tunauleta hapa duniani, sasa tunakuja kutumia kwa ajili kuwa ni kichapo kwa mashetani, kuwa ni kichapo kwa wachawi, kuwa ni maondosheo ya maradhi yaliyo asili yake ni tatizo la mashetani, maradhi ambayo asili yake ni tatizo la uchawi, kwa idhini yake subhanahu subhana.
Naam.
Kumbuka, kabla hatujaingia hapo kuwapokea, huu ni mwezi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam.
Sheikh, tunamaliza.
Mimi tu naendelea kuwasisitiza ndugu zangu wakazi wa Mtwara na viunga vyake. Kwanza ni washukuru kwa kuendelea kutusikiliza, kututegea sikio. Pia vile vile siku ya Jumamosi na Jumapili, siku ya kuja kuzindua hii dawa yetu, basi waje ndani ya nyumba ya tiba na dua, tuje tufanye dua kwa pamoja, tuje tupeane dawa kwa lengo la kwenda kuwazuia mashetani na majini wabaya pamoja na wachawi ambao wamekuwa wakitusumbua kwa muda mrefu. Karibuni sana ndani ya nyumba ya tiba na dua, na sisi tu tayari kuwahudumia. Karibuni.
Shekh Khamis Suleiman, sekunde 30.
Mimi niseme biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya kesho ni siku maalumu ambayo tutaweza kuonana na mtu mmoja mmoja kwa shida za aina mbalimbali. Nikukaribishe wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali, njoo tunong'one, njoo tuzungumze, njoo upate ushauri, njoo uweze kusaidika katika hali za namna hiyo. Lakini jiandae kwenda kuipata dawa yetu bora kabisa inayoitwa Zakubi. Yani usikose popote pale ulipo, kama upo kijijini tutakufikishia, upo wilayani tutakufikishia, upo nje ya mkoa wetu huu tutakufikishia, hata wewe ulioko nje ya nchi pia tutakufikishia. Almuhimu wewe nipe tu oda yako, niambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa ya Mzakumi katika hali za namna hiyo. Lakini pia na mimi naungana nyumba ya tiba na dua na Sheikh Hamis Suleimani naungana pia. Nipende kusema Bwana Rajab, narudia tena ile tangazo la viongozi wetu wa BAKWATA Taifa, BAKWATA mkoa, BAKWATA wilaya linalosema kwamba kutakuwa na maulid ya Bwana Mtume siku kwenye msikiti mkuu pale.
Basi naomba na mimi na kwenye kipindi changu, manake linapigwa bure, yani kama mimi nimelidhamini, sawa, nimelidhamini kwenye kipindi changu lipigwe kweli kweli, tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah mimi niwage kwa leo kwa kumswalia Bwana Mtume. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam.